Kwa hilo shamba lazima utaliuza.
Ne? Nauza. Nauza.
Umeeleza kwamba kaburi lilikuwa linatingishika.
Linatingishika. Yaani sasa wakati kaburi sanduku linaenda sasa kupelekwa kaburini. Sasa hapo likaanza kutingishika mpaka lidumbukizwe chini, ikanyamaza kidogo. Sasa wakati
Hatumkubali.
Hata kama amefufuka.
Hata kama amefuka, tumemwambia ajenge bana. Usinjani na wewe bana.
Hapa ni katika kata ya Sokontu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo tuko nyumbani kwa Robert Lukumai ambaye tarehe 29 mwezi wa 6 2024 zilitoka taarifa na zilikuwa zikidai kwamba Robert amefufuka baada ya kudaiwa kufariki dunia Mei 31, 2024 na kisha kuzikwa katika kijiji cha Olgilai. Sasa baada ya ile video pamoja na ile taarifa kuonekana kwamba huenda kwamba yeye ndo amefufuka, tulienda eneo la kaburi na tulikuta kuna msalaba, lakini pia tuliona ile kaburi likiwa linaonyesha kwamba aliyezikwa pale ni Robert Lukumai. Sasa baada ya kuwepo kwa maneno mengi hasa kwenye mitandao ya kijamii, leo hii tumempata Robert kwenye interview na amekubali kueleza kila kitu na kusema kwamba hajawahi kufariki kama ambavyo watu wamekuwa wakisema na jinsi ambavyo wao familia walishiriki kwenye yale mazishi. Lakini kingine, mama yake mzazi pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na kusema kwamba wakati wakiwa na uzika mwili waliona ni mtu ambaye alikuwa anafanana kama Robert, kwa maana kwamba ni Robert kabisa ndo anasema kwamba yeye ndo ambao walimzika. Lakini anasema kingine cha kushangaza, wakati wakiwa wanazika lile jeneza lilianza kutetemeka, kitu ambacho wao hawakutegemea kama kingeweza kuwa hivyo. Lakini mambo vipi?
Sio mbaya.
Salama.
Salama. Salama Mgulai.
Olgilai. Alafu ukakulia huku huku.
Nimekulia hapa Ngulelo.
Sawa. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Watatu.
Mtoto watatu. Kama wewe.
Wawili.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Mama yao yuko wapi?
Hawapo. Wako Makiba.
Ipo Makiba. Kuna ile ambalo limechukua vichwa vya habari kwamba wewe ulifariki. Hebu tuanzie hapo.
Kuwa?
Ulifariki. Ni kweli?
Sijafa. Nafariki kabisa ndugu yangu. Hata hiyo tu waliosema imenigonga, haijanigonga tu wewe.
Una muda gani tangu uondoke hapa nyumbani?
Nilikuwa na mwezi.
Mwezi. Siku ya kwanza kabisa ulipopata taarifa kwamba wamehisi wewe umefariki ilikuwaje? Ulikutana na nani?
Nani?
Wewe.
Mtoto wa mdogo wangu akaniambia
kwamba
mbona umekufaga? Kwa sijui tena analia. Analia kule, ametoka kule kwenye mashule ya watu. Akanikamata hapo kwa nguvu ati. Kwa nguvu nilikuwa sitaki hata kuja. Kaning'ang'ania akapiga simu mpaka huko nyumbani kaja kukachukuliwa.
Baada ya kuchukuliwa ikawaje?
Sikaja nyumbani hapa.
Kuna idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wakikushangaa kusema kwamba wewe ulifariki. Ulipata picha gani?
Nilipata picha nzuri tu. Pata nzuri tu kwa maana Mungu afagi ati. Mungu afagi.
Una muda gani hujawahi kuishi hapa nyumbani?
Mwezi.
Mwezi mmoja. Na ulikuwa unaishi wapi?
Ngarenaro.
Ngarenaro. Kwa nani?
Sehemu yote tu naingia.
Kwa hiyo ulikuwa unalala popote? Na ulikuwa ukiishi na nani? Ulikuwa ukiishi na nani?
Wapo.
Watu. Watu gani?
Niko na mama mmoja. Wapo.
Haya maneno kwamba ulifariki ni uzushi tu.
Hapana. Sijafa. Kwangu mapokea vizuri tu.
Kwa nini umepokea vizuri taarifa za kifo?
Walionizika wale, kwani walikuwa hawajatambua kama ni mimi?
Kwenye ile kaburi ambalo alizikwa mtu anayedhaniwa kuwa ni wewe, ulishawahi kwenda kule?
Sijaenda.
Na ukienda ukikutana na ile kaburi ambalo lina msalaba wako ambao umeandikwa Robert Lukumai, na inaelezwa umefariki tarehe 31 mwezi wa 5 2024. Itakupa picha gani?
Mbaya sana. Tanipa picha mbaya sana. Maana mimi naitwa Robert Maliaki. Sasa kumai tena. Unaona?
Unatamani ile kaburi lifukuliwe ili ule mwili uliozikwa kule ubainike ni wa nani? Kwamba unatamani?
Natamani kabisa. Mapumzika tu.
Baada ya hapo,
Tulia kimya. Hamna mahali ya kwenda.
baada ya kufanya mahojiano maalum na Robert Maliaki Lukumai ambaye inaelezwa kwamba alifariki dunia tarehe 31 mwezi wa 5 2024, alafu akazikwa katika kijiji cha Olgilai kwenye kata hii ya Sokontu iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumempata pia mama mzazi wa kijana huyu tuweze kuzungumza naye, aweze kutuambia siku ile walimzika nani kwenye lile kaburi, lakini pia wakati walipokuwa wakiaga mwili, je, ni Robert ndiye ambaye alikuwa anaonekana kwenye jeneza au sio yeye? Kwa sababu hii ni moja ya taarifa ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikiacha gumzo kwa watu wengi ambao mpaka hivi sasa hawajaamini kile ambacho kilichotokea.
Naitwa Flora Tingide
Flora nani? Ni mama wa nani?
wa Robert.
Hebu tuambie kwanza, Robert ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Amezaliwa wapi? Lakini pia maisha yake yakoje? Tuanzie hapo, anza kueleza.
Olgilai ndio nimemzaa. Kawa tumeshindwana na baba yake, nikaja nyumbani. Nikaja naye maana hapa ndio nyumbani.
Sawa. Robert, una muda gani hujawahi kukaa naye kwa pamoja?
Tulikuwa tunakaa naye tu maana yake sana sana alikuwa machimboni. Akaja akahamia sasa Makiba kukaa na huyo mwanamke aliyezaa naye watoto wawili. Ndio sasa akaja tukakaa nyumbani hapa, tumekaa naye sana kweli, ndio akaamua kwenda mjini.
Na alipokwenda mjini mlikuwa mnafahamu anakoishi? Sawa. Tuanzie sasa kwenye ile tukio lililotokea. Kuna taarifa zilikuja kwamba amefariki kwa kupata ajali. Nani alileta hizo taarifa?
Kuna kijana mmoja ambaye anauza mahindi kule kwa Giriki, sijui anaita wapi huko, ndio alipiga simu kumpigia mtoto wa dada yangu, akamueleza, wakapigiwa sasa na mtoto wa dada yangu akampigia kakake na huyo nani kanaitwa nani keja idoi hilo lotoshoko kesimu elelo tene kajendeshi bosi Bosco akampigia, ndio akaenda sasa Olgilai akaenda kusema fulani, ndio akaenda sasa kule mochwari, nasikia kakutu amelala chini, wakamuinua wakamweka kwenye friji. Bosco na wale wengine wa kule juu.
Ulifanikiwa kuona mwili?
Nimeona ni picha yake, nimeona kabisa, si tumemwangalia, na mimi nilikuwa niko karibu ya jeneza kabla hajapeleka kaburini.
Mwili ulipoletwa nyumbani uliangalia kwa umakini kabisa kwenye jeneza ukabaini ni yeye. Nini kilichokufanya uone kwamba ni mtoto wako ndo yupo pale kwenye jeneza na ndiye mliyemzika?
Si sura sasa, sura imekuja ni ya kwake. Kabisa
Wakati mkiwa mnashiriki kwenye maziko, umeeleza kwamba kaburi lilikuwa linatingishika. Hebu eleza.
linatingishika. Yaani sasa wakati kaburi sanduku linaenda sasa kupelekwa kaburini, sasa hapo likaanza kutingishika mpaka lidumbukizwe chini, ikanyamaza kidogo. Sasa wakati kaburi nani imefika katikati kufukiwa, ikaanza tena kutetemeka.
Wewe mwenyewe ndo uliona likitetemeka au watoto ambao walikuwa wanaziriki?
Watu wote wameona. Maana sasa kule kaburini watu si wamejaa.
Unadhani ni kwa nini?
Sijui sasa hapo mimi sintajua.
Ile tarehe 29 mwezi wa 6 2024 ni siku ambayo taarifa zilianza kusambaa kwamba Robert ameonekana. Na baada ya kuonekana akaletwa hapa nyumbani. Ulipomuona kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Ni ndio huyu.
Ulibaini ndo huyu ambaye mlimzika.
Ndio huyu sasa tena sura ile ile ilikuwa kwenye jeneza.
Kuna watu wanasema huenda mlifananisha miili, mkachukua mwili wa mtu mwingine mkazika, lakini yeye hakuwa amefariki kama mlivyo.
Sasa wale nani yule ndugu ya nani baba yake mdogo na mkwe wa boma hiyo waliyekwenda kumuogesha na kumvalisha nguo hawawezi kumjua, kutambua yakana kwamba huyu sio mtu wetu.
Alikuwa na majeraha.
Hana jeraha. Hana jeraha aina yoyote.
Na mlipozungumza naye aliwaambia alikuwa anaishi wapi?
Amesema mimi nilikuwa naishi tu huko mjini.
Na mnapoishi naye huwa hamuogopi sasa?
Hatumuogopi sisi. Hatumuogopi bana. Maana hana usumbufu aina yoyote. Ni anakaa tu kama watu wengine.
Wakati tulipoanza kuzungumza na baba mdogo wa Robert, alisema kwamba mwanzo kulikuwa kuna mgogoro wa shamba, ambapo Robert inaelezwa kwamba yeye alitamani kuuza shamba lakini familia ilimkatalia, na akasema kwamba hata kama kuna taarifa kwamba amefufuka hawamuogopi, lakini pia hilo shamba hataliuza.
Ataliuza kwa sababu ni la kwake. Wameuza mashamba yote ikabaki hiyo ya kwangu sasa. Ndio sasa wanataka wachukue. Wote wameuza. Hata huyo babake mdogo, si yule mweusi. Hapo alipo amefukuzwa kwanza, maana yake hana eneo tena, wameuza na mtoto wake Bosco, wamemaliza piu.
Alisema kwamba hata kama amefufuka hatauza shamba, na hawamuogopi kwamba labda kwa sababu amefufuka watamuogopa. Wamesema kuhusu kuuza shamba sawa.
Itauzwa. Ni ya kwake.
Okay, sawa. Turudi kwako. Wakati tunazungumza na baba mdogo wako alisema kwamba hata kama umefufuka hutauza shamba ambalo mwanzo mlikuwa mna mgogoro nalo kati ya wewe na familia.
Ile shamba niliwahi nenda nikamwambia ile shamba nipe shamba yangu. Sawa bwana, kaniambia nenda urudi kesho. Kesho akanitukana tena hapa hapo. Nikaja Ngulelo huku huku. Kakawe nikaenda Jumapili. Akamwambia sasa mbona utoi hiyo shamba hapo? Ikalimwa viazi tena. Akaweka viazi. Kila nikienda nikidai tu inawekwa chakula. Kila nikidai tu inawekwa chakula.
Kwa hilo shamba lazima utaliuza.
Ne? Nauza.
Itauzwa aende akatafute mwingine ya kukaa.
Nauza. Nauza kabisa.
Kuna taarifa kwamba huenda wewe ulifufuka baada ya kudhulumiwa shamba na umekuja kwa ajili ya kuliuza.
Ule babangu mdogo na ule mtoto wake wameuza shamba yote. Akanunua hapa. Hapo sasa. Sasa waliponunua Meru tena hapo Meru nasikia tena ana. Hapo sikia tena.
Mama mkwe alipokufa huyo mama mkwe. Kuambia mimi. Sina la kuambia.
Jina lako nani?
Flora Tingide.
Flora nani? Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.